Kwanza kwa hapa Tanzania tuone nani kidume kati ya Twaha Kiduku na Mwakinyo.
Mwakinyo. Bila shaka wakati kwenye pambano lake pale Ivory Coast, bila shaka ulikuwa tayari uko upande wa Mwakinyo, natamani ashinde.
Kabisa kabisa, kwa sababu ni Mtanzania. Mimi nilipenda bondia Mwakinyo ashinde. Sasa kwa nini usipende? Kwa sababu kwanza ni Mtanzania, anakwenda kuwakilisha nchi.
Alafu ni kijana ambaye kumfundisha.
Ni kijana ambaye nishamtrain. Mimi nilikuwa sina ile, yani moyo wangu mimi sio moyo ule wa kuweka moja kwa moja kukwazana na mtu. Wala mimi kwanza yeye ndio Mwakinyo nishamtrain. Najua alivyo Nishamtrain mimi, nimemtrain Tanga, nimemtrain sana.
Ah, Mwakinyo kumbe usha kumtrain?
Nataka nione kati ya Mwakinyo na huyu Twaha Kiduku. Maana washaongea sana, wanawapa watu shamra shamra sana, lakini sijaona. Mimi nataka nione fight kati ya Mwakinyo na Twaha. Nani bingwa? Maana sisi huyu waziri wa sasa hivi Makonda aliyekuja.
Yes.
Yaani ni mtu ambaye kwanza ana mwelekeo mkubwa sana. Anaongea vitu vizuri, kwa mfano, yani ukimsikiliza. Yeye anataka wale wachezaji wa zamani kwanza, wale waliocheza zamani usitupwe. Ndio inavyokuwa.
Ndio.
Sasa leo
Sawa. Kuna pambano ambalo limekuwa likizungumzwa mara nyingi sana. Na wewe ni bondia mkubwa, unatamani kuona mabondia wakubwa. Kipindi cha nyuma mabondia wakubwa kama wewe pia na kina Maneno Oswadi mlikuwa mnapigana na inaamka kweli. Vita vina, yani promotion ya ngumi inakuwa ni kubwa sana. Sasa hivi kuna pambano la Mwakinyo na Twaha Kiduku limekuwa likizungumzwa muda mrefu sana kwamba waweze kupigana.
Ndio.
Kwa upande wako unatamani kuliona pambano hilo linakuwepo, Twaha Kiduku na Mwakinyo?
Yaani mimi nitamani sana, tamani sana kabla hata Mwenyezi Mungu labda huwezi jua leo na kesho. Mimi natamani nilipokuwepo hapa sasa hivi, kwa sababu unajua hata kina Tyson walipigana kule Marekani na watu wa pale pale Marekani. Sio kuona bondia anasema kwamba mimi nacheza na watu wa nje, anachagua bondia. Mimi nataka yani siku nikiona bondia Twaha Kiduku na nani huyu?
Mwakinyo.
Mwakinyo. Yaani nitafurahi sana, nitafurahi. Na yeyote atakayesema bwana mimi bwana tunataka ujisimamie, mimi niko radhi kwenda kumsaidia.
Yaani unaweza kumsaidia Mwakinyo au
yeyote ule atakayesema mimi niko radhi bwana, njoo nisaidie bwana mazoezi, njoo nisaidie kusimamia kidogo. Nataka nione kati ya Mwakinyo na huyu Twaha Kiduku. Maana washaongea sana, wanawapa watu shamra shamra sana, lakini sijaona. Mimi nataka nione fight kati ya Mwakinyo na Twaha. Nani bingwa? Maana sisi zamani tulikuwa tunafanya hivyo. Kwenye nchi lazima kuna kidume, lazima kuwe na kidume, sio nani, sio mtu anasema tu maneno mengi, hiyo maneno mengi hayavunji mfupa.
Ndio. Kwa hiyo
Watu wanataka kuona ile ladha na nani ana uwezo katika nani na nani ana uwezo. Wakisema Twaha, wakisema nini, wana hatujawahi kuona Twaha na nani na Mwakinyo akicheza.
Mwakinyo.
Sasa hatuwezi compare hapa nani, fananisha nani mzuri. Sisi tunataka tuone katika nchi hii Twaha Kiduku au Mwakinyo nani ni champion katika nani. Maana tulikuwa kipindi hicho Twaha alikuwa anapiga piga sana jamaa.
Sasa ungeshauri nini? Manake tumemsikia Mwakinyo kuna kipindi alimtaja mpaka Lugumi. Alimwomba Lugumi kwamba aweke pesa awasaidie ili watengeze pambano. Kwa Mwakinyo aliomba hilo pambano liwepo, akimtaja Lugumi. Lakini tumemsikia Twaha Kiduku akimtaja waziri mwenye dhamana ya michezo Paul Makonda, naye aingilie kati aweke hilo pambano liwepo kwa vyovyote vile. Na wote wanaozungumza ni pesa ikae mezani. Kwa upande wako unasemaje?
Inategemea uwezo wa unajua wa Tanzania tofauti na wenzetu wa muda wa Marekani, hela ya Marekani, hela hapa. Hela hapa uwezo, unajua unapotaja hela kubwa sana mtu hawezi, na wangekuwa na uwezo wangeshafanya mpaka leo. Watu hamna mtu mwenye uwezo wa kutoa hela kama hiyo, watu kuja kucheza mapambano mtu haja kuona wewe kwanza unafanya vipi, uwezo wako kidogo sio unasema tu nataka kiasi hiki, lazima uonekane kwanza uwezo. Kwanza uwezo wako unaonekana, bwana huyu kafanya kashinda tena Kashinda tena, labda kashinda tena huku wapi, basi tumpe pambano na huyu fulani. Hicho kitu ndo hata ukiongea sio maneno maneno tu, unajua unaweza kuongea maneno afu vitu vyenyewe huwezi kutimiza.
Mm.
Kwanza uonyeshe wapenzi, watamanishe wapenzi kwamba kweli wewe unaweza. Kwanza angeshinda huko nje, angeshinda wapi, angeshinda kila anapokwenda anashinda kidogo, anatamanisha watu. Lakini mimi pia ningependa pambano la nani kwanza kwa hapa Tanzania, tuone nani kidume kati ya Twaha Kiduku na Mwakinyo.
Mm. Mwakinyo.
Sisi tuko tunafanya hivyo, watu wanakulilia na anaongea anaongea anaongea, mwisho anasema ah, kwa nini huyu mtu anaongea sana? Mimi nataka ndio ilivyo boxing, ndio mchezo, ndio maana akaita michezo.
Mm.
Mchezo sio ugomvi, ule sio ugomvi. Ukishindwa bad, bad, bad luck. Ukishindwa bad luck, ule sio ugomvi kwamba ukipigwa utachekwa na watu. Sasa hamna kitu kama hicho.
Ile ni biashara kama biashara zingine.
Hii ni biashara kama biashara yaani hiyo ndio nani yako, ndio maisha yako. Wewe umeingia kwenye boxing, basi umepata bahati kama hiyo, basi itumie.
Sasa inaonekana Twaha Kiduku anamtaka Mwakinyo mara baada ya kupoteza pambano alilocheza Ivory Coast.
Yeah.
Lakini kabla hapo hajawahi kuzungumza kama anavyosema sasa hivi, nataka pambano waziri, si nini. Unafikiri ni nini ambacho kinamfanya Twaha Kiduku atamani pambano na Mwakinyo mara baada ya kupoteza dhidi ya Michael Solo kule Ivory Coast?
Hii sio mara kwanza, hii sio mara kwanza kumtaka nani Mwakinyo, sio mara kwanza. Mimi anakazia kwa sababu sikaona huo mwelekeo wake, aliona mwelekeo.
Lakini anaonekana sasa hivi kama anakazia sana. Kwa mara kwanza kama alikuwa anamwogopa, sasa hivi anaona kama anaweza kampiga sasa.
Anaona mwenyewe kama anaweza kumpiga. Lakini kama naamini wakifanya mazoezi, sijajua sijampa Mwakinyo au sijampa Twaha kwamba nani, mimi nataka ndio siku hiyo nataka wakutane kwanza.
Alafu ujue.
Wakutane ndio nitajua kama ndio. Maana Mwakinyo nishamtrain, najua alivyo na najua.
Mm. Mwakinyo kumbe ushawahi kumtrain eh?
Nishamtrain mimi, nimemtrain Tanga, nimemtrain sana.
Mm. Ila Twaha Kiduku hujawahi kumtrain.
Nimemtrain Tanga. Twaha Kiduku sio kumtrain.
Lakini ukimwangalia Mwakinyo na Twaha Kiduku, nitajie ubora wa Twaha Kiduku uko katika sehemu gani? Ukimuona tu akiwa anapambana kwenye mapambano yake, ubora wa Twaha Kiduku ni upi?
Twaha Kiduku kwa sababu ni follow up, ni mtu ambaye ana force.
Mm.
Ni mtu ambaye ana force. Yeye waga arudi nyuma, saa zote waga na force. Sasa na Mwakinyo naye ni mtu wa kuforce. Sasa sijui itakuwa ndio maana nakwambia siku hiyo itakuwa hatari.
Nani kati ya mabondia ambao anatumia akili nyingi sana kwenye mapambano kati ya Twaha Kiduku na Mwakinyo?
Mwakinyo kidogo kidogo, Mwakinyo kidogo anatumia akili. Hata alipocheza Uingereza kidogo alinifurahisha mimi.
Mm.
Yaani ile Uingereza alipocheza nikasema kweli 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 Mwakinyo kajitoa jihadi na akacheza ngumi nzuri na akajiamini. Yaani alinifurahisha sana ule mchezo wa Uingereza, Avington alipocheza Uingereza pale.
Eggington. Sam Eggington alicheza naye.
Alisopisha yaani mwenyewe hata mimi nilifurahi.
Mm.
Nilifurahi sana siku hiyo kusema kweli.
Kwa kumbe Mwakinyo ni kijana wako kabisa, umeshawahi kumtrain na nini?
Mimi nishamtrain nilicho Tanga, mimi nikawatrain vijana wangu kama ngapi wanne na wakafanya vizuri, wakapiga knockout wote. Sasa Mwakinyo ndio akuja kumaliza.
Okay.
Mwakinyo peke yake ndio kuja kumaliza na jamaa, ila wengine wote walipiga knockout.
Mm. Sasa kwenye huu mgogoro wenu na Mwakinyo ambao unausema, bila shaka mimi nakufahamu, moja kati ya watu wenye roho nzuri, Matumla na roho nzuri sana. Bila shaka wakati kwenye pambano lake pale Ivory Coast, bila shaka ulikuwa tayari uko upande wa Mwakinyo unatamani ashinde.
Kabisa kabisa, kwa sababu ni Mtanzania.
Mm.
Mimi nilipenda bondia Mwakinyo ashinde. Sasa kwa nini usipende? Kwa sababu kwanza ni Mtanzania, anakwenda kuwakilisha nchi, ni kijana ambaye nishamtrain.
Mm. Alafu ni kijana ambaye kumfundisha. Mm.
Mimi nilikuwa sina ile yani moyo wangu mimi sio moyo ule wa kuweka moja kwa moja kukwazana na mtu. Wala mimi kwanza yeye ndo anasema nilimkwaruza.
Mm.
Mimi niliongea maneno mazuri tu kipindi hicho cha fight yake alicheza na nani yule?
Mm. Aliyochezea nani Uhuru eh? Okay.
Niliongelea yeye kwamba atafute kocha mzuri wa kuweza kumsimamia.
Mm. Mm.
Sijamwambia mimi kwamba yeye alicheza hivi hivi, alicheza vibaya. Yaani sasa kwa apande zaidi. Yaani nilikuwa nataka kwa nia nzuri nitaka apande zaidi aje kufanya vizuri.
Kwa nia nzuri ulizungumza.
Ndio nilikuwa nataka mimi, kwa sababu ni vijana wetu hawa.
Mm.
Ni vijana wetu wanainukia sasa hivi.
Mm. Mm.
Au sio bwana? Leo utamchukia mimi, utamchukia mtu fulani kafanya hivi.
Mm.
Siwezi kuchukia bondia. Kwa sababu ni kila bondia atakayezuka katika nchi hii, atakayetokea vizuri bondia ni kijana wetu.
Mm. Yes. Okay. Nimependa sana hiyo kauli yako kwa mtazamo wako kwamba ni kijana wetu. Unajua kuna angekuwepo mtu mwingine wanasema ah, yeye si alimwaga mboga na mimi namwaga ugali.
Sawa sawa. Yeah. Hapana.
Yaani inakuwa kama ni vita sasa, unaanza kupambana na kijana ambaye pia wewe wakati uko ulingoni alikuwa anakutazama.
Sasa
Nimependa sana kwamba hata hili swala la Mwakinyo, hata mwenyewe hii interview akisikia inawezekana akasema da, itabidi mimi inawezekana nimemkosea sana na mzee yule, ni mtu ambaye mimi ananipenda, ni mtu ambaye ananitakia mambo mazuri.
sawa sawa. Sawa sawa.
Umeelewa eh? Ni kitu ambacho nimefurahi sana kusikia kauli kama hiyo. Angekuwa mtu mwingine akisema sasa mimi ni icon wa ngumi, wewe unaniambia nini?
Sawa sawa. Hapana, hapana, siwezi kufanya hivyo kwa sababu nitaharibu. Hii ni nchi yetu na tunataka sifa kwenye nchi yetu ili vijana wafanye vizuri.
Mm. Yes.
Sisi wanapofanya, watakapofanya vibaya, na sisi ndio tulipita huko, tunaumia sisi. Sisi ndio tunapata aibu sisi.
Mm.
Kwa nini boxing inakufa? Kwa hiyo boxing labda iwe juu. Yeah.
Mm. Mm.
Of course labda tuitetee boxing.
Yes.
Na ndio maana nasema boxing amateur sasa hivi msingi umepotea. Ndio maana kila ninapoulizwa na chombo chochote cha habari na msingi tumeupoteza, kwa sababu sisi tulikuwa kwenye, tulianzia kwenye amateur wilayani, wilaya tukaja mpaka nani mkoa, mkoa tukaja, tulikuwa tunapiga hivyo, tukaja mpaka nani taifa.
Mm. Amateur. Mkoa, taifa. Mm.
Hivyo. Yaani tulikuwa tunapata wachezaji wengi, kila mkoa tulikuwa tunapata wachezaji. Lakini sasa hivi ukija mkoa hapa Dar es Salaam tu, sasa hivi boxing kwa hapa inachezwa hapa tu boxing.
Mm. Tanga pia kidogo na Morogoro.
Labda na Tanga labda Morogoro kidogo, si sana. Lakini sasa zamani ilikuwa mpaka wapi Shinyanga huko kuna mabondia wa timu ya taifa, Mwanza, wapi wapi wapi, Mtwara. Bana tu, yaani zamani ilikuwa boxing. Ndio inatakiwa nchi iwe hivyo.
Mm.
Yaani kuwatoa katika mikoa yote tupate wachezaji piwa wale wazuri.
Vipi kwenye boxing pale kwa Matumla tutegemee kumuona bondia mwingine ambaye ni sio Amiri Matumla? Kuna bondia mwingine tofauti na Amiri Matumla ambaye yupo kwa sasa?
Wapo si vile kama zamani. Wapo kwa sababu na sasa hivi unajua tatizo ni ukosefu wa vifaa.
Mm.
Vifaa sasa hivi vimekuwa duni sana, sina vifaa, sina nini, sina mabegi, sina yani vifaa, ufanyaji kazi wenyewe, kwa sababu labda una promotion, uwe na management ya kuweza kusaidia kupata vifaa.
Mm.
Vifaa ndio tatizo. Tatizo vifaa, lakini nina nia kubwa sana ya kunyanyua mchezo wa ngumi katika Tanzania.
Nakumbuka kuna sehemu uliambiwa utafute eneo watakujengea sehemu kwa sababu ya kufundisha mabondia.
Ndio, ndio.
Sijui ni nani alizungumza, wewe ndio utanikumbusha. Mimi siwezi kukumbuka kila kitu, ila nakumbuka kuna watu walikupromise kwamba tafuta eneo wataweka kila kitu ndani, alafu wewe ndio utakuwa unasimamia hicho kitengo, manake ni kama umepewa ilikuwa ya kwako.
Ndio, ndio. Ndio, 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 ndio.
Unakumbuka alikuwa ni nani?
Hiyo nishasahau. Unajua boxing bwana, ikishaka kichwani nimeshasahau.
Mm.
Nishaambiwaga ndio na watu, lakini naamini kama huyu waziri wa sasa hivi Makonda aliyekuja, yaani ni mtu ambaye kwanza ana mwelekeo mkubwa sana, anaongea vitu vizuri.
Yes.
Kwa mfano, yani ukimsikiliza yeye anataka wale wachezaji wa zamani kwanza, wale waliocheza zamani wasitupwe.
Mm.
Ndio inavyokuwa sasa.
Ndio.
Leo hii unakuta tumewatupa wachezaji, wapo vijana tu wadogo wadogo tu, hata hajacheza hata ngumi za taifa, hajacheza Olympic, hajacheza wapi, haelewi chochote. Ndio nimewakuta hapa leo wanagombania leo, wanagombania nini uongozi. Kusema kweli, yani mimi
Sasa mbona wewe sijakuona kwenye kugombea uongozi wote?
sitaki mambo ya uongozi. Mimi sitaki mambo ya uongozi.
Mm.
Kwa mfano wale mabondia wa zamani, nilikuwa naomba wale mabondia wa zamani walikuwa kwenye mikoani huko, walikuwa hapa, basi wajitahidi kujitokeza wafanye kitu ambacho yani tuwainue vijana hawa.
Mm.
Kwa kweli boxing inakufa. Zamani tulikuwa tunalinga, tulikuwa na bondia akienda Olimpiki, tunasema kweli tunampelekea bondia Olimpiki anakwenda kushinda.
Lakini sasa hivi yani kusema kweli si tutasema lini kwa kama tunaweza tunampeka bondia katika All African Game au tunampeka bondia katika Olympic akafanya hiki. Sijaona bado. Sijaona kusema kweli. Sijui labda kama wapo, mimi sijaenda natembelea siku moja moja, lakini sijaalikwa. Najua tatizo la vyama vyetu hivi sasa hivi vingekuwa vinawatafuta mabondia wale wa zamani waliofanya nani, watembelee kwenye labda kuna majimu au labda kualika kwenye mapambano. Kama anafanya mapambano anaalika fulani, wakishafika pale watu nao wanaongea kwamba wafanye hivyo wafanye, au tunakutana chama cha ngumi cha amateur tunakutana hivi, kuendeleza hivi, kuendeleza hivi, tunabadilishana mawazo, tunabadilishana mawazo kwamba hivi hivi, ili tuende hivi hivi, tushiriki Olympic, ili tushiriki All African Game.
Kuna kitu kilikuwa kinafanyika, yes. Okay.
Wenzetu wanariadha unaona sasa hivi wanafanya vizuri, wanafanya vizuri wanariadha.
Yeah.
Tofauti na boxing. Ndio boxing nasikia na sio wanasema wacheche sija bado haijatulia sawa sawa, lakini msingi wetu kwanza ni amateur.
Ina jina kubwa lakini ndio hivyo ya.
Amateur tumepoteza msingi wetu wa mapambano ya mara kwa mara.
Okay.
Mapambano ya mara kuanzia wilaya, ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa, ngazi ya taifa, hivyo. Na ndio michezo inavyokuja mpaka tunakuwa mikoani huko. Na leo tutacheza mwana mashindano ya taifa atafanyika mkoa labda Mwanza, au atafanyika Tanga, au atafanyika wapi. Hivyo watu wanakutana kule, timu zinakutana kule.
Sawa, mimi ni kushukuru sana. Najua tutapata wakati mwingine wa kukutafuta, tutazungumza. Tuna mengi sana ya kuzungumza kwa sababu ni bondia mkubwa, ni bondia ambaye unaweza ukatoa mwelekeo na maoni yako kuhusiana na ngumi za kulipwa hapa Tanzania. Hivi wewe ni mpenzi wa timu zote za mpira wa miguu au ni ngumi tu peke yake?
Mimi bwana wewe,
Eh?
mimi mwenyewe mtu mwekundu bwana wewe.
Eh?
Mimi mnyama vibaya sana.
Yaani Simba.
Kwa sababu kwanza nilitokea pale, nilikuwa nafanya mazoezi pale pale nani Simba Sports Club.
Wapi? Simba hivi walikuwa na kitengo cha ngumi?
Walikuwa na boxing. Walikuwa na boxing na tulikuwa tunashinda mashindano ya
Yanga walikuwa na boxing na Simba ilikuwa na boxing pia. Okay, ulifikaje Simba? Yaani walikufuata, ulienda mwenyewe au ulikuwaje?
Kipindi hicho tulikuwa Kinyogole alikuwa ni trainer pale. Na Kinyogole ni coach Simba. Kipindi hicho yani hata nani alikuwa mdogo sana nani.
Amiri.
Yule nani yule anaongea ongea muongeaji akaondoka pale Simba nani.
Manara.
Maana alikuwa mdogo sana kipindi hicho, sisi tunakwenda kucheza boxing pale. Maana alikuwa mdogo. Anakuja pale anavaa njumu na kavaa nguo za jezi ya Simba nini. Kipindi hicho sisi tunafanya mazoezi pale.
Kwa hiyo mshawahi kupigana kwenye ngumi kati ya mabondia wa Simba na wa Yanga? Mshawahi kupigana?
Tushachezaga. Tushachezaga, ilikuwepo hiyo.
Hiyo ilikuwaje hiyo? Mbona kama historia kama watu wanaificha ficha hiyo?
Yaani historia bwana, vita tu tuliwapiga sana kipindi hicho Yanga.
Kwenye ngumi.
Ilikuwa kwenye ngumi. Tuliwapiga sana Yanga.
Upande wa Yanga ni mabondia wa aina gani ambao walikuwepo upande wa Yanga na nyinyi upande wa Simba, kama kuna chochote cha kukumbuka?
Kipindi hicho walikuwepo, lakini si kuwakumbuka kwa sasa hivi. Sasa nilikuwa namkumbuka nani huyu? Mzonge alikuwa Yanga. Mzonge Hassani na wengine wengine hao kina nani? Nimewasahau siku nyingi.
Simba wanakupaga nafasi ya heshima kama bondia wa zamani ambao walikuwepo Simba.
Sasa hivi na hamna sasa kitu kama hicho.
Ile ulitamani kiwepo.
Nitamani kiwepo. Kwa sababu kwanza yani inakuwa ni itakuwa ni nani safi sana, itakuwa na amsha amsha sana.
Itakuwa na amsha amsha sana. Mashabiki ambao wako upande wa Simba wanashabikia boxing wa huku wa kule.
Katika boxing siku tunaingia pale katika kuangalia nani, mimi nilikutaka tu kama wangapi tu kwenda kuangalia mpira.
Nadhani kwenye interview hii Mungu ibariki, naamini watakusikia watu wa Simba na watakutafuta.
Sasa ya.
Kama ulikuwa bondia wa Simba na umeshiriki ndani ya Simba, wewe ni legend na bondia wa Simba.
Na vibaya sana tena
Tutatafuta kuwatafuta pia, utanikumbusha, najua na kuna muda nitakutafuta unikumbushe kuna mabondia wa Yanga ambao walikuwepo Yanga mlikuwa mnapambana nao sasa kipindi hicho.
ndio.
Tuambie, pengine hii inaweza kaamsha pia kuleta hamasa nyingine ya kuleta mabondia kwenye hivyo vilabu.
Kipindi sawa.
Basi nikushukuru sana Rashidi Matumla kwa kuungana na mimi kupitia Like Media. Mimi naitwa Lugano Israel.
Nashukuru sana, asante sana.
Asante sana.